Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo, bilioni 21.3 kwenye miaka 4, na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi, kuna msajili tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule? Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nilisha tag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, wazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me.